Yes, Mungu akubariki sana. Ni mtu wako wa Mungu Florian GR, na tuko kwenye season nyingine nzuri, season ya ndoto na tafasiri zake kibibilia. Na leo Mungu ananipa nafasi tena ya kukuzungumzisha aina zingine za ndoto hatari ambazo watu wanaota. Ni sawasawa na Ayubu ya 33 mstari wa 14, Biblia inasema, maana Mungu hunena mara moja, naam hata mara pili katika ndoto watu wanapokuwa katika usingizi. Watu wanapoota, unapojikuta unaota uko makaburini, unajikuta unaota uko makaburini, au unajikuta unaota uko shimoni na unatafuta msaada au uone, au unaota unatembelewa na watu, aidha ni ndugu wa damu ambao wameshakwisha kutangulia mbele za haki. Biblia inasema hakuna ushirika kati ya mauti na mtu mzima. Haupo ushirika kati ya mtu ambaye yuko hai na mtu ambaye amekufa kwa namna yoyote. Haruhusiwi hata kama ni mama yako, haruhusiwi hata kama ni baba yako, haruhusiwi hata kama ni ndugu yako kukujia tena kwenye maisha yako kwa njia ya ndoto. Sasa unapoota uko makaburini, shimoni, au unaota watu waliokufa wanakujilia kwenye ndoto, inamaanisha ni roho ya mauti inatembelea maisha yako, au roho ya mauti inaingia kwenye familia yenu tena. Kwa unapoota ndoto hii, ni unatakiwa kuwa makini na kuingia kwenye maombi kukataa hali hii. Lakini pia unapoota ndoto za aina hii, unapoota uko makaburini, labda unakimbizwa makaburini, unaota uko shimoni, au unaota unakimbizwa na watu waliokufa, Mungu anakuambia kuna roho ya mizimu, ancestral spirit kwenye familia ya kwako ambazo zinarudi kuharibu hatima zenu, au zinarudi kutafuta mtu wa kuua kwenye familia, au zinarudi kutafuta au kuangalia au kuhakikisha watu wote kwenye familia wanapitia mabaya. Unapoota ndoto za aina hii, mtu wa Mungu, usikae kimya. Ni wakati wako mzuri sasa kuingia kwenye maombi, ni wakati wako mzuri wa kuzikataa ndoto hizi, ni wakati wako mzuri wa kukataa kila aina ya ndoto hii, na Mungu atakupa neema na nafasi nyingine. Ni mtu wako wa Mungu Florian GR. I sign out. God bless you.